Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Said Mtanda imemlazimu kuamuru mabasi na magari madogo kupita kwenye daraja la muda linalotumiwa na mkandarasi wa ujenzi wa daraja la JPM eneo la Kigongo Busisi kutokana na changamoto ya kivuko cha MV Sengerema kuharibika injini na kusababisha hali ya uvukaji kuwa mgumu. Mtanda imemlazimu kuchukua hatua hiyo Februari 2, 2025 mara baada ya kutembelea kivukoni hapo na kukuta wananchi wamekaa kwa zaidi ya saa 8 wakisubiri kuvuka maji kuelekea mikoa ya Geita, Kigoma na Kagera, ambapo amesema tatizo hilo limesababishwa na hali mbaya ya magugu maji yaliyotapakaa Ziwa Victoria kwenye baadhi ya maeneo na kusababisha uharibifu wa injini ya kivuko hicho. Kivuko cha MV Sengerema kimesimama kutoa huduma ikiwa ni wiki ya pili sasa kutokana na injini yake kuharibika na kusalia vivuko viwili vinavyotoa huduma na ambavyo vinaonekana kuelemewa kutokana na idadi kubwa ya wasafiri na magari yanayopita kivukoni hapo.
This situation is just a temporary, and we need to every day to work together between me and you and the government, because you know we need to deal with these people effectively.
Nipe mic, nipe mic. Nipe mic.
So I will take the police there so that at least these small vehicles and small buses can pass through.
So is the ferry break down again or not?
What is it?
I'm asking if the ferry break down again or not.
Yes, there's breakdown of the ferry, and we have already talked to the central government. We are looking for the new engine. So I think in 2 days we shall rehabilitate the third ferry, and all these three will be working. So there will be no problem.
Ah, 2 days.
2 days, but only we ask for today. Now, because tomorrow we will yes.
Oh, okay. So send the police and I will allow the people to cross for 1 hour.
Okay, no problem. I'm sending the police that side. Okay, 1 hour, no problem.
1 hour.
I'm sending the police. Mtakumbuka kwamba toka juzi tuna changamoto hapa ya feri. Feri yetu mnaiona iko pale, moja kubwa imesimama pale kwa sababu injini moja imeingia magugu maji, injini imefanya nini? Imeharibika. Na sasa tumebakia na feri ngapi? Mbili, ambazo sasa hivi nimeangalia ziko upande wa pili. Sasa eneo hili la feri, maximum muda wa kuweza kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, endapo utakuwa umeshapanda kwenye feri, ni kama nusu saa. Sasa kuanzia juzi kumejitokeza tatizo la magugu maji ndani ya nini? Ya ziwa. Sasa haya magugu maji yamekuja yanaingia kwenye engine, kwa hiyo ule mchanganyiko unatokea, unaingiza maji na mafuta kwenye engine. Kwa hiyo vivuko vinashindwa kufanya nini? Kufanya kazi, na injini zake zinaharibika. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo iko hapa. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwaomba muwe na subira. Serikali inajua hiyo changamoto, na serikali ya Rais Samia ingetamani usumbufu wa namna hii usitokee. Na mimi mkuu wa mkoa, kila kinachoendelea hapa huwa ninajua. Ninapoona magari yako mengi, na kwa kuwa bado vivuko havijatengemaa, huwa ninatoa ruksa maalum kwa daraja lile la Mchina, wananchi waweze kupitishwa ili kupunguza nini? Idadi ya watu waliokaa kwa muda mrefu. Kwa hivyo nimewaagiza Mchina yule pale kwa muda sasa hivi afungue lile daraja. Tutapita kwa utaratibu, gari moja baada ya jingine, na mimi sitatoka hapa, ninaenda upande wa pili kule. Kwa hiyo wale wenye magari madogo wale watayageuza magari yao, watanifuata mimi twende kule, na mimi nitasimama pale darajani, gari moja baada ya nyingine litapita. Tukimaliza magari madogo haya, mabasi ambayo yamebeba hususan wakina mama, watoto walioko kwenye mabasi, basi yatakuja basi moja baada ya jingine, linavuka, likishavuka kule linakuja jingine, kwa sababu nasema daraja lile sio daraja imara sana, haliwezi kupitisha magari mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo madereva pia muwe wastaarabu, muwe waungwana. Nia yetu kubwa ni kwamba wale ambao wamekaa hapa muda mrefu wapate kuendelea na nini? Na safari.
Lakini solution ya kudumu ni kuvikarabati hivi vivuko ndani ya siku hizi mbili, na tayari mawasiliano na wizara yamekwisha fanyika. Wataalamu wanakuja kutoka Dar es Salaam warekebishe ili vivuko vyote vitatu vifanye kazi. Lakini pamoja na vivuko kufanya kazi, ni lazima pia tufanye utaratibu wa kuondoa magugu ndani ya ziwa ili yasiharibu injini zetu.